Hello, mambo vipi? Kwenye video hii naomba unisikilize kwa dakika 5 tu. Kuna vitu nataka nikuelekeze, vitu vitatu naamini vitakuongezea uwezo kwenye swala zima la video editing. Unaweza ukaona hapa sasa hivi sio lazima kila kitu ukitengeneze from the scratch. Unaweza ukawa una download element zako. Mfano wa element ni hii hapa, subscribe button hii unavyoweza kuiona hii hapa. Umeweza kuiona? Hizi ni element ambazo zinakuwa katika mfumo wa green screen. Ziko element nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kwenye motion graphics au kwenye video content zako ambazo unakuwa unaziposti kwenye social media au kwenye YouTube. Sawa? Unaweza ukawa una download element zako ambazo zipo katika mfumo wa green screen, ukaweza kuremove background, alafu zile video utakuwa una export katika mfumo wa transparent background ili uweze kutumia kwenye kila video utakayokuwa unataka kutumia hiyo subscribe button. Mfano, nitakuonyesha mfano mfupi sana na nitakuonyesha wapi ambapo unaweza ukapata hizi element mbalimbali. Mfano, mimi element mbalimbali nitakuonyesha chimbo ambalo huwa napata element zangu mbalimbali hizi. Sio lazima utengeneze. Unaweza tu uka download then ukaja ku remove green screen ukatumia kwenye matumizi yako ya kawaida. Utakuja hapa, utakuja kwenye browser yako, sawa? Utakuja YouTube hapa, utasearch labda maybe subscribe. Kama unahitaji labda subscribe green screen, utaandika tu subscribe green screen. Zitakuja green screen nyingi sana. Mimi nilichukua hii hapa nika download. Umeona? Ziko nyingi sana. Kwa hiyo wewe utaangalia ipi inakupendeza, ipi ina muonekano au ina mvuto. Baada ya hapo, ukisha download utakuja kuimport kwenye programu yako ya Adobe Premiere Pro. Ukisha import kwenye programu yako ya Adobe Premiere Pro, nafikiri kama hauwezi kuimport, utakuja hapa kwenye faili. Ukishakuja kwenye faili, utakuja hii sehemu ya import, utabonyeza hapa. Itakupeleka kwenye mafaili yako, uta double click, then utakuwa tayari umesha import. Ukisha import hapa, utabeba hii video yako. Mfano hii nimefuta, nifute hapa. Utabeba hii video yako uliyo import, utakuja kuidondoshea hapa kwenye timeline. Itakuwa hivi. Tunaenda hatua inayofuata, tunaenda kuremove background. Nisikilize kwa makini hatua kwa hatua. Sitaki nikuache, sawa? Sitaki nimuache hata mtu mmoja hapa. Nisikilize kwa makini. Ukishaweka video yako kwenye timeline ili uweze kuremove hii green screen, ibaki tu hii element ya subscribe, unachotakiwa kukifanya ni nini? Utaselect hii video yako. Ukisha select hii layer ya video, hapa kuna layer ya video and audio. Utaselect tu layer yako, kisha utakuja hapa kwenye effect panel. Utakuja kwenye effect panel. Kama hauioni effect panel, nisikilize vizuri. Kama hauioni effect panel, utakuja huku juu sehemu ya window hapa, utatafuta effect hii hapa. Kama mimi kwangu ina tiki ndio maana iko hapa, lakini kama hauioni maana yake inakuwa haina tiki. Utaibonyeza mara moja. Ukishaibonyeza mara moja utakuwa tayari umeshawekea tiki. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukishawekea tiki utakuja utaiona effect yako hapa. Utakuja kusearch effect inayoitwa Ultra Key. Utasearch ULTRA, Ultra. Ukisha search Ultra tu itakuja chini hapa, itaonekana Ultra Key. Utaibeba hii effect, utaibeba, alafu utakuja kuidondoshea hapa kwenye layer ya video, utaidondoshea hapa. Ukishaidondoshea tu itafunguka huku kwenye effect control. Nini maana ya effect control? Na nadhani utakuwa haufahamu, labda kuna wengine wanafahamu, lakini labda nielezee tena. Effect control ni eneo ambalo effect zako zote utakazokuwa una apply au utakazokuwa unazitumia kwenye video au kwenye layer ya video zitakuwa zinapokelewa na kuhifadhiwa hapo. Kwa hiyo effect control ni just a container ambayo kazi yake ni kudaka au kupokea effect mbalimbali ambazo utakazokuwa unazitumia kwenye video. Effect zote zitakuwa zinaonekana hapa. Kwa mfano, hapa tumeweka Ultra Key, utakuja kuiona Ultra Key yako iko hapa. Nikiremove hapo itakuwa haipo. Nikija nikiiweka tena Ultra Key hapa, nikiiweka tena utaiona Ultra Key iko hapa. Kwa hiyo effect zote utakazokuwa unaziweka kwenye unazitumia kwenye video zako zitakuwa zinahifadhiwa hapa kwenye effect control. Na ndiyo sehemu ambayo huwa tunazifanyia setting ili mradi ipate kutokea huku kwenye video yako. Umenielewa? Nafikiri sijakuacha bado, nimeelezea kwa upana sana. Sasa.
Sasa ukishakuwa umeweka Ultra Key kwenye video yako ili uweze kuremove background, utakuja hapa sehemu, utakuja hii sehemu ya Ultra Key, utakuja hapa chini sehemu imeandikwa key color hapa, key color. Utakuja kubonyeza hii dropper. Utakuja kubonyeza hii color picker au dropper, utakuja kuibonyeza hii mara moja. Achana na hapa sehemu ya color, hii hapa, hiki kidropper hiki. Kitu ambacho kama kinafyonza hiki hapa, icon hii. Utabonyeza mara moja. Ukishabonyeza utakuwa umeibeba. Utakuja kubonyeza eneo lenye green. Sawa? Usibonyeze sehemu yenye nyekundu, bonyeza sehemu yenye green, utabonyeza mara moja, pap. Ukishabonyeza tu tayari utakuwa umesha remove background. Sio, unanielewa vizuri? Ukishabonyeza tu unakuwa tayari umesha remove background ya video. Sasa hatua inayofuata tunaenda kusave au kuexport video yetu ikiwa iko katika mfumo wa transparent background. Wengine wanasema PNG video au transparent video, video ambayo haina background. Tunaenda kuisave ili tuweze kuitumia kwenye video mbalimbali tutakazokuwa tunaziedit. Umenielewa? Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Twende tukasave alafu twende tukafanye majaribio ya kuichukua video yetu na kuiattach kwenye video. Je, itakuwa na background au haina? Sawa? Ili kuweza kuisave hii video yako au hii ikiwa transparent au haina background hivi, utakuja hapa kwenye faili, una save kawaida, utakuja kwenye faili, utakuja sehemu ya export, then utakuja sehemu ya media, utabonyeza hapa kwenye media. Utasubiri. Sawa? Utasubiri. Utakuja hapa, naona kama haija respond, utakuja hapa kwenye faili, utakuja sehemu ya export, utakuja sehemu ya media hapa. Yes, imefunguka, nilikuwa bado sijabonyeza vizuri, sawa. Ikishafunguka kwenye panel ya export, utakachokifanya utakuja hapa sehemu ya format hapa, utakuja kuchagua quick time, hii hapa quick time. Kwa hiyo utascroll, hakikisha umeona hii sehemu inaitwa quick time, hii hapa, utabonyeza quick time. Baada ya hapo utakuja hapa sehemu ya video, utafungua, kuna huu mshale umeangalia kulia, utaubonyeza. Utakuja moja kwa moja kwenye utakuja kwenye sehemu imeandikwa video code. Hapa kwenye video code utabonyeza, utakuja kuchagua animation. Baada ya hapo utakuja chini huku sehemu ilipoandikwa more hapa. Sehemu ilipoandikwa more ukishabonyeza, utakuja sehemu ilipoandikwa depth hapa, depth. Utakuja kubonyeza, then utachagua alpha hii hapa. Utachagua alpha. Baada ya hapo utakuja kuangalia location ya hiyo video yako transparent, unataka kuilocate wapi? Mfano mimi nataka tuilocate kwenye desktop hapa. Nitalinemu jina la hii video, nitalinemu, nitasema labda transparent au nitasema PNG video, PNG video. Baada ya hapo nitakuja kubonyeza huku kulia kushoto, I mean kulia chini kabisa export. Nitabonyeza export. Itamaliza. Hapa inakuwa tayari nimesha save video yangu ikiwa katika mfumo wa transparent background. Sasa kinachofanyika sasa hivi, ili uweze kujiridhisha kwamba video ulioisave, tulichokisave tukumbuke kwamba ni hii element. Hii element ndio tumeremove background ili tuweze kuitumia kwenye video mbalimbali. Ndio maana tukaisave kama transparent background, isiwe na background. Sawa? Kwa hiyo kama tumesha save kama transparent background, naomba turimove kila kitu, tufute hapa kila kitu ili tulete video na tu apply. Je, itakubali kutumika? Tutafuta na huyu, tutafuta kote hapa. Nita double click hapa ili kuweza kuimport video yangu. Nita import video, nitaichukua hii video, nitaihamisha kwenye timeline hapa. Hii hapa. Kwa hiyo twende tukaichukue sasa au tu import ile transparent back, I mean transparent video yetu, ile element ya subscribe button, ili tuweze tuitumie kwenye video yetu hapa. Sawa? Kwa hiyo tutakuja tutaimport pia ile, tuiangalie, je, itakuwa haina background? Nakumbuka tuli save au tuli export kwenye desktop hapa. Tuli save ikiwa inaitwa ilikuwa inaitwa nini? Nakumbuka ilikuwa tulisave kama PNG video hii hapa, PNG video. Nita double click hii hapa, nita double click, nitakuwa nimesha import. Kwa hiyo hapa nitaibeba, nitaiweka. Hakikisha unaiweka juu hapa kabisa. Iweke juu, nitakuza eneo langu hili la timeline. Sawa? Kwa hiyo video yako itakuwa boom, tayari unaweza ukaitumia. Unaweza kuona subscribe button zako ni hii hapa, unaweza ukaitumia na haina background.
Leo.
Kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye video mbalimbali bila kutumia nguvu na bila kuanza kuitengeneza from the scratch. Kwa hiyo unaweza ukadownload hizi element ukazitumia kwenye kazi zako mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo let's say kwamba unataka kuifanya hii element yako uishushe chini au uipandishe juu, Umenielewa? Labda unataka kui arrange vizuri. Ili kuweza kuiarrange utaselect hii layer yako ya ile layer yako ya subscribe button utaiselect. Ukisha select utakuja huku kwenye effect control, kuna sehemu kunaitwa kuna position lakini kuna scale. Hizi ndio sehemu ambazo utazitumia. Kwenye position hapa kuna position, kuna namba ya kwanza, kuna namba ya pili. Hizi namba za kwanza zinaitwa position X, kukifanya kitu kiende kushoto au kulia. Position Y ni kukifanya kitu kirudi kiende chini au kipande juu. Kwa hiyo naweza nikatumia hii hapa position, I mean position Y. Nataka kukifanya kitu changu kishuke chini, nitakibonyeza, nitabonyeza hizi namba alafu nitapeleka kulia ili ile element yangu ishuke chini mpaka hapa. Kwa hiyo utaangalia sehemu ambayo wewe unatamani ikae au I mean location ambayo unatamani wewe ile element yako ya subscribe button ikae. Mimi nitataka ikae hapa. Then nitakuja kwenye scale. Scale ni kukifanya kitu kiwe kikubwa au kidogo. Kwa hiyo nitakiongeza kidogo hivi. Alafu nitakuja kwenye position X, nitasukuma kidogo kulia hivi mpaka hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi.
Hello, mambo vipi?
Umeona?
Ninachotaka kukizungumzia leo, mada kuu.
Very simple, unakuwa umekamilisha zoezi lako. Sio lazima utengeneze. Kutengeneza wengi wanapata changamoto, hawawezi au wanatumia muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukadownload element zako hizi ukaweza kuzitumia. Lakini pia kitu kingine unaweza ukasema kwamba mimi nataka hii subscribe button, hii animation iwe inatokea mwanzoni au iwe inatokea mwishoni. Utakachokifanya utakuwa unaibeba tu layer yako na uwezo ukaisogeza huku, labda unataka kwenye dakika 45 ndio ionekane. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye dakika 45 hapa. Au unataka kwenye dakika moja ndio ionekane, utaisukumia kwenye dakika moja. Kama unataka iwe ikae mwanzoni lakini pia ikae na kwenye dakika moja, utakachokifanya utaduplicate. Kuduplicate hii layer ya subscribe button, utashikilia alt kwenye keyboard bila kuiachia. Utaleta hii left click yako hapo, utabonyeza bila kuiachia kwenye hii layer ya subscribe button, alafu utasukuma kwenda huku, utadrag hivi. Hapo unakuwa tayari umesha duplicate. Ukitaka kuduplicate tena utashikilia alt kwenye keyboard, utaleta hii kasa yako kwenye hii layer ya subscribe button yako, utabonyeza bila kuachia, alafu utadrag hivi. Unakuwa tayari umesha duplicate. Ukiduplicate hii hakikisha una duplicate na hii sauti yake, unaiduplicate hii, unaileta hapa. Oh sorry, niliduplicate vibaya. Sawa, utakuja hapa kama kawaida, utabonyeza alt alafu utafanya hivi. Hakikisha unashikilia alt ndio unakuwa una duplicate. Shikilia alt alafu bonyeza bila kuachia, alafu una drag, alafu unaachia, unakuwa tayari umesha duplicate. Kwa hiyo itaanza hapa, itaonekana, ikisha kuja hapa kwenye dakika 30 itaonekana, sekunde 30, ikija kwenye dakika moja pia itaonekana hapa. Kwa hiyo utataka wewe zionekane mara ngapi kwenye video moja. Sawa? Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.